Tosha tosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo hili la Maua katika kaunti ya Tana River. Tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa maji, na mradi huu ni ule mradi ambao ulisimamiwa na maokhti zetu kutoka Oman wakiongozwa na mama yetu. Na tukumbuke ya kwamba maokhti zetu hawa kutoka Oman ndio wale wale ambao walituma pesa nyingi kwa minajili ya kuisambaza miswahafu katika zile sehemu ambazo zahitajia miswahafu, na pia wakatuma pesa nyingi kwa minajili ya kukamilisha msikiti ambao insha Allah wakati wote tutaufungua. Kwa hivyo tutapenda tuwape shukurani na tuwapongeze maokhti kama hawa, na niwaambia kwamba endeleeni kushikamana hivyo hivyo na tuendelee yani kuijenga jamii. Na mara nyingi hupenda kuyahimiza makundi yetu ya kina mama yaendelee kushikana, kwa sababu kushikana kwenu ndiyo kuijenga jamii. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi leo ni siku ya furaha sana kwa wakazi wa eneo hili la Maua kupata wafadhili kama hawa kwa kujitolea na nyoyo zao zote kuhakikisha kuwa janga la shida la maji linakatika katika eneo hili. Sisi kwa kusema kweli hatuna kitu tutawarudishia, hatuna asante tutakayowapatia, isipokuwa tutawaombea Mwenyezi Mungu awajalie kheri na baraka nyingi sana kwa jambo hili la kheri wanalolifanyia wanadamu na watu wa sehemu hii ya Tana River. Kwa hayo machache nasema tena shukran sana, jazakallahu khair.
Mengi yashasema na ustadh, tuko kwaitwaje vile?
Maua.
Tuko Maua. Alhamdulillah, leo tumekuja kufungua kisima, maji yamepatikana, mashallah ni matamu. Alhamdulillah, wallahi sina mingi ya kusema ila kuwashukuru mama yangu ambaye yuko Maskati, ndo mwakilishi wetu Maskati, Oman, kutu present kwa wenzake kwa vikundi ambavyo vijua tufanye miradi kama haya ya kuwasaidia ndugu zetu wenye shida. Alhamdulillah, mimi langu ni kutia moyo, uwe na moyo huo huo. Alhamdulillah, umeweza kusimama na sisi upande wa msikiti, umeweza kusimama na sisi upande wa visima, umeweza kusimama na sisi upande wa miswahafu. Kwa hivyo uwe na moyo huo huo, inshallah usimame na sisi tuweze kuingia kwingi zaidi, kuwapelekea visima na kuwatengenezea mambo mengine inshallah. Kwa hivyo inshallah sisi letu ni kwa kutimizia unachotutuma sisi. Wewe ukiona kuna wataka kufanya mradi wa kisima, sisi tuko tayari. Ukisema wataka kufanya mradi wa miswahafu, sisi tuko tayari. Ukisema wataka kufanya mradi wa msikiti, sisi tuko tayari. Kwa hivyo inshallah wewe usife moyo na usichoke kututuma.
Sisi hatuna budi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametujalia siku ya leo kuweza kutembelea katika mji huu wa Maua kuja kufungua mradi wa kisima. Na inshallah Taala tuko pamoja na Abu Shuraim, na tuwe naye Abu Shuraim tuweze kufanya mengi mengi. Kuna wengine bado wako porini hatujawafikia. Inshallah muweze kutufikisha sisi, nyinyi ndio wenye kutufikisha sisi sehemu mbalimbali inshallah.
Nipige tena vizuri hivyo hivyo. Mimi nimejishtukia hivi niliposimama nasema do.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.